Heshima ni za kwako na utukufu ni za kwako. Asante kwa ajili ya pendo lako na asante kwa ajili ya uaminifu wako. Mungu, mimi ninakushukuru sana kwa sababu vile ulivyotenda ni makuu sana. Na kurudishia sifa, utukufu na tukuzo ni za kwako. Asante kwa ajili ya utumishi wako, e Mungu, utukufu uliwatangulia kutoka walipotoka nyumbani kwao, hata Mungu akafanya mapenzi yako katika mji wa Ifakara, hatimaye saa wako ndani ya mji wa Morogoro. Kama kanisa Mungu tunakutukuza, kama kanisa Mungu tunakuinua. E Mungu liye hai, jina lako litukuzwe na jina lako libarikiwe kwa ajili yao. Wacha Mungu utukufu yale uliyokusudia katikati yetu yatendeke ya Bwana kupitia mtumishi wako, wacha yakatendeke katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. E Mungu, ni nyakati na ni saa ya kuinuka kwa watu wako. Ndio maana Mungu kamtuma Musa wetu kwa ajili yetu katika jina la Yesu. Mungu nakutukuza, Mungu nakuinua. Wacha heshima na utukufu zikurudie wewe, na kila mwenye pumzi aseme amen. Ongeza makofi yako kwa Bwana. Ongeza makofi tena kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Binafsi nina furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni mwaka 2020. Naomba tukae kidogo. Tukae kidogo. Ilikuwa ni mwaka 2020. Nilipata neema kutembelewa na baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imepita miaka minne. Mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tena Bwana amenikumbuka, baba amekanyaga tena nyumbani. Haleluya. Ilikuwa ni miezi, ilikuwa ni mwezi, ilikuwa ni wiki, ilikuwa ni siku, ikawa ni saa. Saa hii ile siku imefika. Haleluya. Kama kanisa tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hii neema. Haleluya. Kama kanisa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hii neema. Haleluya. Lakini pia tumetembelewa na wageni wengi sana. Pengine wengine ni mara ya kwanza kuingia mahali hapa. Mungu wa neema awabariki sana. Hebu wageni walioko huku tupungie mkono. Barikiwa sana, karibuni sana. Lakini mimi nafikiri nimkaribishe baba. Haleluya. Naomba usimame sana, mkaribishe baba. Aje aongee mengine, wakaribishe na wengine. Haleluya. Baba yangu karibu.
Haleluya. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu mno ambaye ametupa neema ya kufika Morogoro tena. Nimeshukuru sana kumuona mtu wa Morogoro mbele yangu tena. Bwana asifiwe sana. Ninamtukuza Bwana kuziona nyuso zenye furaha, zenye matumaini ya kwenda mbinguni, ambazo zimepiga vita vizuri vya imani. Na ninaamini kuna siku tutakaa kama familia kule mbinguni. Sasa sio hapa duniani tena, tutakuwa tumeshashinda na zaidi ya kushinda. Haleluya. Haleluya. Basi kwa ajili ya muda nikuombe ukaribie ukae. Nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wake Joshua pamoja na mke wake na viongozi ambao wameendelea kuisimamia kazi hii, na kazi imeendelea kuwepo na imeendelea kama inavyoonekana, kwa sababu kuna mtu mmoja amejitoa sadaka kumtumikia Bwana. Bwana asifiwe sana. Kila penye matokeo pana aliyesababisha hayo matokeo, na ukiona hatua yoyote yuko msababishaji. Ninashukuru sana kwa jinsi ambavyo mkono wa Bwana umekuwa pamoja nanyi kwa kazi hii hapa Morogoro. Bwana asifiwe sana. Tunawapenda sana. Tulikuwa Ifakara, tumekuja jana. Tunamshukuru Mungu, kazi ilikuwa njema sana Ifakara. Ifakara tuna senta nyingine kubwa kule. Ndiko yaliko makao makuu ya kanda hii ya kati. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kazi njema iliyofanyika kule. Bwana asifiwe. Kwa majina anaitwa Mathayo Nnko. Ni msimamishe malikia wangu akupungie tu mkono. Huyo ni mke wangu anaitwa Judith Mathayo Nnko.
Bwana asifiwe. Tunaye mkuu wa msafara, mtumishi wa Mungu. Nikuombe baba, njoo huku mbele. Huyu ndiye mkuu wa msafara. Nimkaribishe tu akusalimie na atambulishe msafara wake aliofuatana nao. Karibu sana.
Amen. Baba nashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la kumshukuru tena Mungu kuturudisha tena Morogoro mjini. Bwana Yesu asifiwe. Tunawapenda, tumebarikiwa kuwaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa muda huu mfupi ambao nimepewa, ni watambulisho wale ambao tumefuatana nao. Naomba timu ya media popote ilipo, naomba isimame na kupunga mkono. Timu ya media. Naomba nimtambulishe msaidizi wangu Herman, naomba asimame alipo apunge mkono. Huyu ni msaidizi wangu na pia ni dereva ambaye amekuwa akimuendesha baba katika safari hii. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kuna msaidizi wa baba, mwandamizi wa baba pale Joshua, naomba asimame apunge mkono. Kuna msaidizi wa mama hapa, naomba asimame apunge mkono. Kuna dereva mwingine wa pili pale, naomba asimame apunge mkono. Amen. Hiyo ndio timu ambayo tumeambatana nayo. Mungu awabariki sana.
Asante sana rafiki yangu, asante sana mtumishi wa Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Basi nikuombe, chukua Biblia yako, daftari lako na kalamu, tuingie darasani katika kile ambacho kimetukusanya mahali hapa. Bwana asifiwe. Tutajifunza juu ya maisha ya imani na hatima yetu na Mungu. Maisha ya imani. Maisha ya imani. Maisha ya imani. Maisha ya imani na hatima yetu na Mungu. Maisha ya imani na hatima yetu na Mungu. Maisha ya imani na hatima yetu na Mungu. Moja ya kitu cha muhimu sana kwenye maisha yako, na Mungu akupe neema kiendelee kukua na kuongezeka, ni imani. Pasipo imani huwezi mpendeza Mungu. Maisha ya kiroho ni maisha ya kiimani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maisha ya kiroho ni maisha ya nini? Ya kiimani. Imani inakuwekea bayana vile usivyoviona kana kwamba unaviona. Jamani, wangapi wanajua Mungu yupo? Oh, wangapi walishawahi kukutana naye? Eti nani alishawahi kukutana na Mungu hapa? Akakusalimia akakwambia mimi ndiye Mungu. Wangapi wanaamini Yesu alikufa akafufuka na akapaa mbinguni? Oh, nani alishawahi kukuambia akakwambia huyu ndio Yesu? Yesu akakwambia mimi ndio yule nilisulubiwa kwa ajili yako. Ulishawahi kukutana naye? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nini kimekufanya ukawa Mkristo? Si kwa sababu unamwamini Kristo. Unamwamini je mtu ambaye hujakutana naye? Oh, asante sana kwa imani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Nataka nikuonyeshe nguvu ya imani kwenye maisha yako hapa duniani na Mungu. Kitakachotutofautisha kimaisha ni level ya imani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maisha ya kiroho hayawezi kuwepo isipokuwa imani imekuwepo. Na ndilo somo tutakalokuwa nalo kwa hizi siku ambazo Mungu ametukirimia. Na ninaamini baada ya somo hili imani yako itapaa sana na maisha yako hayatakuwa pale yalikuwa katika jina la Yesu. Maisha yako hayatakuwa pale yalipo. Mungu akitaka kubadilisha hatua ya maisha, huwa haleti maisha kwanza, analeta imani kwanza. Imani ni mlango wa kukuingiza popote Mungu anapotaka kukuingiza. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa kadri ya imani ndio kadri Mungu atafanya na wewe. Mwisho wa kuamini ni mwisho wa Mungu kufanya. Mungu hawezi fanya zaidi ya imani aliyoikuta kwa mtu. Na wenye imani huwa wanaishi standard fulani ya maisha.
Na imani ikiwa ndogo, Mungu anakupa standard ndogo ya maisha. Kwa sababu maisha ya kiroho yanabebwa na imani. Na maisha ya kiroho ndiyo yanayoruhusu maisha ya kimwili. Haleluya. Sema maisha ya kiroho kimungu ndiyo yanayoruhusu maisha ya kimwili. Ninaomba nikuwekee mkutasari wa kule tunakoelekea. Msalimie jirani yako, mwambie maisha yako pamoja na Mungu yanahitaji imani. Maisha yako pamoja na Mungu yanahitaji imani. Kitabu kile cha Waebrania, maisha ya imani na hatima yetu na Mungu. Adui akitaka kukutenga na Mungu, hakutengi na Mungu mpaka ameishambulia imani. Adui akitaka kukutenga na Mungu, utafuta kuishambulia imani yako kwanza. Imani yako ikishapata shida, hali yako ya kiroho yenyewe inapata shida na Mungu. Muda imani iko juu, haijalishi unapitia nini, maisha yako yataendelea kumfurahia Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kitabu kile cha Waebrania sura ya 10 mstari ule wa 38. Baba Mungu, zibariki fahamu za watoto wako wanapokwenda kusikia maneno haya, yakawe baraka kwenye maisha yao na yakalete mabadiliko makubwa kwenye maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Kitabu cha Waebrania ya sura ya 10 mstari wa 38. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Inazungumza juu ya maisha ya imani na hatima yetu na Mungu. Anasema mwenye haki. Wenye haki maana yake waliozaliwa mara ya pili. Wenye haki maana yake wana wa ufalme. Wenye haki maana yake waliookoka. Wenye haki maana yake wenye safari ya kwenda mbinguni. Anasema mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Ataishi kwa imani. Kwa hiyo tunapoingia kwenye wokovu, tunaingia kwenye mfumo mwingine wa maisha. Nitaongea na wewe kwa nini wana wa Mungu wengi wanakwama kimaisha. Kwa sababu tunataka kuishi kwenye mfumo wa upande huu sawasawa na tulivyokuwa tunaishi wakati tukiwa huku. Hapana, ukihamia huku mfumo unabadilika. Mfumo wa huku vitu vyote vinaendeshwa kwa imani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Vitu vyote vinaendeshwa kwa nini? Kwa imani. Mfumo wa upande huu vitu vyote vinaendeshwa kwa kuona. Huku hatuoni kwanza, huku tunaamini kwanza, alafu ndio vinatokea. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kama vile Mungu haonekani, vya Mungu havionekani kwanza, tunaviendea kwa imani kwanza. Na ndio maana watu wote wa imani ni watu wakuu sana. Watu wote wa imani ni watu wakuu sana. Ni watu wenye uwezo wa kufanya mambo nje ya uwezo wa kibinadamu. Unapotaka kufanya vitu nje ya uwezo wako, lazima uwe na gia ya imani inayokupeleka zaidi ya uwezo wako wa kawaida. Imani inakupa kutembelea uwezo wa Mungu. Nje ya imani unatembelea uwezo wa kibinadamu. Imani inakupa vile ambavyo akili imeshindwa, maarifa yameshindwa, mikakati ya kibinadamu imeshindwa. Imani inakupa kuelekea katika level ya juu ambayo mwanadamu hawezi kuoperate zaidi ya imani. Kuna mtu mmoja ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Watu wakuu sana walioandikwa kwenye Biblia ni wale watu waliojua namna ya kuishi na Mungu kwa imani, na walifanya mambo makuu na ya kustaajabisha sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa Biblia inasema mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Imani ni nini? Kitabu hicho cha Waebrania sura ya 11. Maana usipojua imani ni nini, utaishije kwa kitu ambacho hukijui?
Imani ni nini na chanzo chake ni nini? Imani ni nini na inaanzaje? Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ina mambo mawili. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Bi yake ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuna mwalimu hapa, nini maana ya neno bayana? Eh? Ukimwambia mtu weka bayana, weka wazi. Oh, asante sana. Imani ni bayana, maana yake inaweka wazi mambo ambayo macho ya mwili hayajaona. Kwa hiyo imani ina macho ya kuona kabla macho hayajaona. Ndio maana mtu wa imani huwa hachanganyikiwi. Ukiona mtu amechanganyikiwa na hali yoyote alionayo, sio hali alionayo ndio imemchanganya, ni kwamba imani yake haijafika mahali pa kuona zaidi ya anavyoona. Kuna mtu mmoja ninaongea naye. Kuna mtu mmoja naongea naye. Mtu wa imani hata kama yuko kwenye mazingira magumu namna gani, imani huwa haiangalii mazingira, imani huwa inamwangalia Mungu. Na kama vile Mungu hashindi jambo lolote, mtu wa imani huwa pia hashindwi. Ndio maana Biblia inasema yote yawezekana kwake aaminie. Yote. Yote, hesabu mambo yote. Yote yanawezekana kwake aaminie. Yaani maana yake hakuna kitu kinafeli mahali imani iko kazini. Haijalishi hicho kitu ni kikubwa kama mlima Kilimanjaro. Kwa imani mlima utazawazishwa, alafu mtu ataendelea na safari. Ninaongea na mtu mmoja. Na ndio maana huwezi shindana na jitu la imani ukalishinda. Jitu la imani ni jitu lenye uwezo wa kuleta mbingu duniani, akatembea na mbingu duniani. Wakina Elia waliweza kutamba sana kwa sababu yalikuwa ni majitu ya imani. Alikuwa mmoja tu katikati ya manabii 450. Wewe unawezaje ukashindana vita ngumu namna hiyo, kamanda? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Unainukiwa na wachawi wanaotumikia miungu ya Yezebeli, Baali, watu ambao na wenyewe ulimwengu wa roho wanacheza nao vizuri. Lakini unajua walipokutana na anayejua kucheza na ulimwengu wa roho upande wa Bwana, wote waliinua mikono mbele za Bwana. Hivi ninaongea na mtu mmoja. Huwezi shindana na ulimwengu wa giza na ukauweka chini zaidi ya level ya imani unatembelea. Haijalishi umezungukwa na wachawi wa aina gani, haijalishi ni nani anashindana na wewe. Aliyoko ndani yetu ni mkuu sana kuliko yule ashindanaye na sisi. Lakini tunahitaji imani kumleta Mungu mahali tulipo. Hivi kuna mtu mmoja ninaongea naye. Kuna mtu mmoja ninaongea naye. Mtu mmoja anaweza akafanya mageuzi makubwa ili mradi ana kiwango cha kutosha cha imani cha kumfanya Mungu aje duniani. Ni ngumu kumleta Mungu duniani bila imani. Ni ngumu sana. Hata siku moja Yesu alikutana na mtu mgonjwa, yuko hoi, alafu Bwana anamwambia, unaamini naweza nikafanya haya? Kwa nini anamuuliza juu ya kuamini? Maana yake imani ni mlango wa Mungu kufanya. Wakati imani haiko kazini, mlango wa kufanya huwa umefungwa. Na ndio maana Mungu akaweka mfumo wa maisha ya watoto wake duniani yawe ya imani, ili aweze kuunganishwa na watoto wake kimaisha. Ili uweze kuunganishwa na Mungu kimaisha, lazima mfumo wa maisha yako utawaliwe na imani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Imani inakuwekea bayana yale ambayo yako kwenye ulimwengu wako wa roho kana kwamba unayaona. Okay, ngoja niongee kwa namna hii. Saa hii nikikuandikia cheki ya kwenda benki CRDB na nikasha saini, unajua huna hela saa hii, lakini hiyo cheki ni uhakika wa hela. Hivi cheki ni karatasi au ni hela? Ni hela ambazo hazijafika mkononi. Na unamwambia mtu nina hela. Tena unaweza ukaenda ukapatania kiwanja cha mtu ukamwambia hii kiwanja unanunua unauzaje? Unajua confidence ya wewe kuchukua shamba la mtu na kumwambia ili eneo unauzaje, sio kwa sababu una hela, kwa sababu una cheki. Imani ni cheki.
Inayotupa ujasiri kwamba kuna kitu ambacho kinaenda kutokea hata kama hatujakiona kwa macho. Kama vile una uhakika wa hela kabla hujaanza kuzihesabu kwa sababu una cheki. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa ngoja nikwambie, mtu akitaka kukukwamisha sasa, usiende kuchukua chochote unachotaka kwenda kuchukua, atakunyang'anya cheki. Ukinyang'anywa cheki, umenyang'anywa hela. Ukipoteza cheki, umepoteza hela. Ukipoteza imani, umempoteza Mungu. Hivi naongea na mtu mmoja. Mungu yuko kwa mtu kwa kiwango cha imani yake. Adui akitaka kumuondoa Mungu, hana nguvu za kumuondoa Mungu, ataiondoa imani yako. Okay. Naomba fungua kitabu hicho hicho cha Waebrania sura ya 3. Naongea na jitu moja la imani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Jitu la imani, daktari anampima, anamwambia ugonjwa unaenda kukuua. Alafu anaongea kama Daudi, anasema sintakufa bali nitaishi niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Yeye haoni mauti, katikati ya mauti anaona uzima. Hilo ni jicho la imani. Lakini asiye na imani anaanza kugawa urithi, anaanza kuandika usia. Si, mtu wa imani saa nyingine unaweza ukafikiri zimefiatuka kwa sababu anapishana sana na ulimwengu wa kawaida. Anapishana sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na ndio maana walimuona Yesu kama mweu. Hata ndugu zake walimtafuta ili wakamkamata, walifikiri amerukwa na akili. Kwa sababu hakuwa mtu wa kawaida. Anaishi kwa yale anayoyaona kwa baba yake. Anatenda yale anayoyaona kwa baba yake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Siku moja alikuwa anatembea kwenye maji. Alafu Petro akamuona Bwana anatembea kwenye maji. Akamwambia, Bwana, ninaomba uniambie nije. Kama kweli ni wewe, sio mzimu. Unajua hujawahi kuona mtu anatembea kwenye maji. Kwa hiyo walifikiri ni mzimu. Akamwambia, kama ni wewe Yesu na sio mzimu, niambie nije. Unajua alipomwambia njoo, Petro hakuwa na kusita. Akarukia kwenye maji. Aliporukia kwenye maji, maji akawa sakafu kama hapa. Baada tu ya imani kuondoka, alianza kuzama. Bwana akamwambia, imani yako iko wapi? Maana yake kilichokufanya ukatembea juu ya maji ni imani. Imani ilipoondoka ikawa zuio la yeye kuendelea kutembea juu ya maji. Imani inakupa kutembea wakati wengine wamefeli. Imani inakupa kwenda mahali ambapo wengine hawawezi kwenda. Imani inakupa kufanya vile ambavyo wengine wote hawawezi kufanya. Sema, mimi ni jitu la imani kuanzia leo. Lazima uwe jitu la imani. Vinginevyo utaonewa sana na mazingira ya dunia hii. Mazingira ya dunia hii yanamhitaji Mungu, na huwezi mleta Mungu kwenye mazingira zaidi ya kiwango cha kuamini kwako. Ili Mungu aweze kuyajilia mazingira yako, lazima kwanza uwe na kiwango cha kutosha cha imani. Kuna mtu mmoja nimeongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Waebrania sura ya 3. Na kuwekea muktasari. Mafundi wanaelewa saa ya kumimina zege, unamimina tu. Unamwaga tu. Alafu baada ya zege ndio unakuja kupanga tofali. Leo namimina tu zege raf raf raf. Alafu kesho naanza kupandisha tofali. Bwana asifiwe sana. Hebu msalimie uwe shujaa wa imani, mwambie uwe shujaa wa imani. Mwambie uwe shujaa wa imani. Alafu uone mambo yatakavyobadilika. Haleluya. Haleluya. Katikati ya mambo magumu unahitaji imani kwa ajili ya kuendelea. Wakati wengine wote wameshindwa, mwenye imani huwa hashindwi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Waebrania sura ile ya 3 mstari wa 12. Haleluya. Unaona nini mbele yako? Hiyo ndio imani. Unaona kuwa nani? Hiyo ndio imani. Imani ni kile Mungu amenena. Imani ni kile Mungu amefanya nini? Amenena. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Mungu akishanena, Mungu hajaleta neno, Mungu ameleta imani. Haleluya. Ukiona Mungu anaongea na wewe, ni maisha ameleta. Maisha ya mtakatifu yamejengwa kwenye kile Mungu anaongea.
Nimeongea na mtu mmoja. Mungu anenapo ni aina ya maisha ameleta, na inahitajika imani kuyaishi hayo maisha. Lazima uamini kile Mungu amenena bila kusita. Ndio maana Biblia inasema akisita sita, roho ya Mungu haina furaha na yeye. Huwezi mpendeza Roho Mtakatifu zaidi ya kiwango cha imani. Haleluya. Ninaongea na mtu mmoja nafikiri. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Waebrania, angalieni ndugu zangu, asiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga. Ndio kitu nataka uone. Asiwepo mmoja wenu mwenye moyo mbovu wa kufanya nini? Wa kutokuamini. Angalia kutokuamini nini madhara yake? Kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Asiweko kwenu mmoja mwenye moyo mbovu wa kutokuamini kwa kufanya nini? Kwa kujitenga. Najua kwa kujitenga maana yake imani ndio inayokuunga na Bwana. Mara mtu anaposhindwa kuamini kwenye ulimwengu wa roho, wewe na Bwana mnatengana. Ikimaanisha kwamba huwezi tembea na Mungu zaidi ya kiwango cha imani. Movement za kiroho ni movement za imani. Kuna mtu mmoja ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa na imani, wewe na Mungu mnaunganika. Imani ikipata shida, wewe na Mungu mnaachana kwa muda mpaka imani inarejea, ndio inakuunganisha tena. Imani ni link kati ya Mungu na mwanadamu. Nimesema imani ni nini? Ni link inayokuunganisha kati ya wewe na Mungu. Elewa, Mungu ni roho, hatutembei naye kwa kumuona. Lazima tuwe na imani ili tuweze kutembea naye. Haleluya. Mungu sio kitu unaweza ukakapapasa hivi. Ili uweze kusema Mungu ninaenda na wewe, maana yake unaenda na yeye kwa imani. Haleluya. Chochote usichokiona kwa macho unahitaji imani kukiishi. Huwezi kuishi usichokiona pasipo imani. Imani ni kama inakuunganisha na ulimwengu mwingine usiouona, ambao tunaujua kwamba huo ulimwengu upo, unaitwa ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho duniani unafanya kazi kwa imani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tunafanya kazi na ulimwengu wa roho duniani kwa imani, kwa sababu ule ulimwengu hatuuoni, ila tunajua upo. Aliyoko kwenye ule ulimwengu ni Mungu, hatumuoni, lakini tunajua upo. Tunajua uwezo wake kwa kusoma neno. Tunajua matendo yake kwa kusoma neno. Lile neno linatujengea ujasiri kwamba hata na hili ninalopita nalo bado yule Mungu niliyemsoma kwenye Biblia, kama alifanya kwa Wayahudi, kama alifanya kwa Lazaro aliyekaa kaburini siku 4 na akamfufua, unaamini kabisa kwamba na hili la kwangu bado Mungu anaweza akalitengeneza na likafaa. Hivi naongea na mtu mmoja. Na ndio maana ukiwa Mkristo lazima uwe msomaji mzuri wa Biblia. Biblia inasema neno la Kristo likae ndani yetu kwa wingi katika hekima yote. Kwa kadri neno la Mungu linavyokuwa ndani yako, ndivyo imani inavyokuwa ndani yako. Imani haiwezi kuzidi neno, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia. Na ndio maana moja ya vita kubwa sana wana wa Mungu walionayo ni wao kusikia neno la Mungu mara kwa mara. Usiposikia neno la Mungu mara kwa mara, baada ya muda unakuwa dhaifu wa imani. Na aliye dhaifu wa imani kuna vitu anakosa kule kwa Mungu. Ukiwa dhaifu, Mungu anakupa mchicha. Okay, fungua kitabu cha Warumi. Msalimie mwenzako, mwambie ukitaka kuishi maisha ya mchicha, mwambie kosa imani. Ninaomba nikusomee Warumi ile sura. Sema mimi ni jitu la imani. Sema mimi ni jitu la imani. Jisemee mwenyewe, sema mimi ni jitu la imani. Jitu la imani. Yaani shetani hawezi kukutishia nyao. Wewe ni jitu la imani. Haleluya. Haleluya. Imani ni kitu cha ajabu sana. Imani ni kitu cha ajabu sana. Warumi sura ile ya 14. Nakwambia na kuwekea msingi.
Na mimina jamvi mahali pa kuja kupandisha tofali. Jamvi huwa halina sura sana. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja ninaongea naye. Kuna jitu la imani moja ninaongea naye mahali hapa. Haleluya. Hata kama imani yako ilikuwa imeanza kushuka, anza kuipandisha. Kwa sababu kwa kadri unavyopandisha imani yako, kuna aina ya maisha huwa yanapanda pia. Haleluya. Haleluya. Msalimie mwenzako, mwambie Mungu anakulisha kulingana na imani yako. Ukiwa na imani dhaifu, Mungu anakulisha mboga. Ngoja tusome hapa. Anasema aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, wala msiyahukumu mawazo yake. Mtu mmoja anayo imani anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu wa imani hula mboga. Hebu soma Biblia yako kama inasema kama. Hebu soma my friend. Inawezekana nimetoka na hii Biblia Arusha. Biblia yako inasema kama ya kwangu. Mtu mwenye imani anakula vyote. Aliye dhaifu wa imani analishwa nini? Mboga. Ikimaanisha kwamba Mungu hawezi kukulisha zaidi ya imani yako. Mungu akitaka kukulisha vyote, anaipandisha imani kwanza. Imani ikipanda vyote vinakuja. Imani ikifeli mboga inakuja. Zaliwe mwenzako mwambie unaishi maisha ya mboga, mwambie pandisha imani. Mwenye haki wa Mungu anaishi kwa nini? Kwa imani. Imani ikiwa dhaifu, anaishi maisha ya mboga. Imani ikiwa kubwa, inampa vyote. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kimungu huwezi hama hatua bila imani. Kila hatua ambayo Mungu atakuhamisha, anakuletea neno la kuamini kwanza. Lazima alete neno fulani. Lile neno akikusemesha ukishaamini, hiyo level umehama. Ndio maana Biblia inasema kwamba haki ya Mungu inadhihirishwa toka imani hadi imani. Yaani Mungu akiwa na vitu ambavyo ni haki yako, kinachompa kukupatia ni imani. Imani ni mkono wa kupokelea kutoka kwa Mungu. Mungu hawezi mpa mtu ambaye hana mkono. Ngoja nikuulize swali. Hivi sasa hii mama yangu, una milioni 10 za kwangu, unataka kunipatia, alafu sina mikono, unaniwekea wapi? Hamna mahali pa kuniwekea. Na watu wengi sana wanaomba vitu vikubwa kwa Mungu na hawana imani. Mungu hana mahali pa kuweka. Unajua kuna watu wanaomba, vingine Mungu anatujibu kwa neema tu. Ni kama wale watu walikuwa wanaomba kwa ajili ya Petro ili atoke magereza. Wako mahali wamejifungia kwa roda pale, wanajifungia, wanaomba raoseke bobosa. Alafu ghafla malaika anaenda kumchukua Petro anamleta. Alafu anagonga. Roda anaenda kumwambia jamani ni Petro anagonga. Alafu anasema no, ni malaika wake. Walikuwa wanaomba nini kama hawaamini? Kuna mtu anaweza akaomba masaa 6. Akisema amina, kila alichokuwa anaombea anaanza kunungunika. Ulikuwa unaombea nini? Wewe nikwambie, ukishampa Mungu unaamini kwamba Mungu niliyempa ana uwezo wa kutatua nilichokuwa naomba. Unatakiwa ukimaliza kuomba urelax, moyo wako uanze kushangilia, moyo wako uanze kuona majibu, uanze kuona matumaini, uanze kuona mabadiliko, uanze kuona kitu kipya. Maana ngoja nikwambie, huwezi mpelekea hitaji lako Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu alafu bado ukaendelea kulibeba tena. Yaani la kimaisha tu la kawaida. Yaani kwamba jamani mimi nahitaji kazi Mheshimiwa Rais. Alafu Mheshimiwa Rais anakuambia jambo lako nalishughulikia haraka. Alafu ukitoka kwa Mheshimiwa Rais unaanza kunungunika, jamani mimi sina kazi. Yaani mimi sina kazi. Tayari una promise kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Huyu ni mwanadamu anakupromise. Je, si zaidi sana yule Mungu wa mbinguni aliyeziweka mbingu na nchi? Akikupromise lazima uishike, maana ni mwaminifu kuliko wanadamu. Mwanadamu anaweza akashindwa, mwanadamu anaweza akadelay, mwanadamu anaweza akafika mahali akakugeuka. Tunaye Mungu mwaminifu katika ahadi zake. Ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Kwake hakuna ndio na hapana, kwake ni ndio. Na akisema ndio atafanya.
Ngoja nikwambie, ukielewa uaminifu wa mtu, una trust kila anaongea. Unaamini, unategemea kila anaongea. Nikishajua uaminifu wako, naamini maneno yako. Kuna mtu mmoja naongea naye. Yaani nikishakaa na wewe, nikakuelewa vizuri, maneno yako nitayaishi. Kwa sababu najua hujawahi nidanganya. Uliniambia kimoja ukaleta. Umeniambia vitu 10 umeleta. Kwa nini ni doubt cha 11? Unajua ukidoubt wakati Mungu ameongea, ni kumwambia Mungu sikuamini. Siamini kama wewe ni mkweli sana. Yaani nina doubt na wewe kwamba unaweza ukanidanganya. Kwa hiyo ndio maana Mungu anaumia sana mtu asiyemwamini. Ndio maana Biblia inasema pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Huwezi mpendeza. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na kutokumwamini Mungu ni kumdharau, ni kumweka kwenye ngazi ambayo sio ya kwake. Hivi kuna mtu mmoja ninaongea naye. Msalimie jirani yako, mwambie ili uhame maisha ya mboga, mwambie hama kiimani kwanza. Aliye dhaifu wa imani anapewa nini? Mboga. Haleluya. Haleluya. Unajua mtu mmoja maisha yamekuja, mwambie mwenzako maisha yamekuja. Mwambie hii semina ni maisha yako yamekuja. Ni Mungu amekuja. Kuna mtu mmoja Bwana anataka kubadilisha historia yake. Na mpaka tufike Jumapili, historia yako itakuwa imeandikwa tena ya hatua nyingine kwenda mahali pengine tofauti na pale ulipokuwa mwanzoni. Mungu ataandika ukurasa mwingine. Ngoja nikwambie, maisha ni chapters. Kila chapter ikifunguka ni aina ya maisha yamekuja. Kila chapter ikifunguka ni aina ya maisha imekuja. Inawezekana umesoma ukurasa mmoja kwa muda mrefu. Mungu amekuja afungue chapter inayofuata, inayosoma kitu kingine tofauti na ulicho nacho sasa. Haleluya. Jamani, kuna mtu nimeongea naye. Haleluya. Okay. Ninaomba niseme kipengele hiki. Imani na madaraka ya Mungu kwa kanisa. Imani na madaraka ya Mungu kwa kanisa. Imani na madaraka. Ili kanisa liwe na madaraka ya kuweza kutawala ulimwengu wa roho na kuweza kudhihirisha vitu katika ulimwengu wa mwili, lazima kanisa liwe na kiwango cha juu cha kuamini. Haleluya. Uwezo wa mtu rohoni ni kiwango chake cha imani. Na kati ya kitu shetani anaogopa, shetani anaogopa jitu la imani. Haleluya. Makomando wa imani, haleluya. Msalimie mwenzako, mwambie uko chuo cha imani, mwambie tunajifunza imani. Wiki hii tuko chuo cha imani. Tukimaliza unapata certificate ya imani ambayo itakupa kupiga hatua kutoka mahali kwenda mahali tena. Haleluya. Haleluya. Okay, kitabu cha Timotheo. Kitabu cha Timotheo. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Madaraka ya Mungu kwa kanisa na imani, au imani na madaraka ya Mungu kwa kanisa. Ili uweze kutawala lazima uwe na madaraka kwanza. Hivi kipi kinatangulia? Ni madaraka utangulia au ni kutawala utangulia? Mtu anaweza akatawala kabla hatujampa madaraka. Aliye madarakani ndiye huwa anatawala. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Yaani tukishakuweka madarakani, maana yake tumekuweka pia kwenye utawala. Na huwezi tawala zaidi ya kiwango cha madaraka tuliyokupa. Hatukuwezi kukupa madaraka ya mkoa alafu ukatawala nchi. Kiwango cha madaraka ulichonacho ndicho kiwango cha utawala ulionao. Madaraka yetu rohoni ni imani yetu. Kiwango cha imani ndio mipaka yako ya kutawala. Elewa, ni mambo mawili tu. Kama utawali, maana yake unafanya nini? Unatawaliwa. Hakuna katikati.
Ni mawili tu, utawale au utawaliwe. Shetani atakunyanyasa sana kama hauna level nzuri za imani. Atakunyanyasa sana. Yaani haijalishi umeokoka, kinachokupa kutamba kwenye ulimwengu wa roho sio kuokoka, ni level ya imani. Kama huna imani, shetani atakuja kulala mpaka kule kwenye mafiga yako ya. Ulishawahi kuona paka ameenda kulala kwenye mafiga ya kukokea moto? Sema imani na madaraka ya Mungu. Kitabu cha Timotheo. Ili kanisa liwe na nguvu, ili kanisa liwe na madaraka, liweze kutawala katika ulimwengu wa roho na liweze kumtiisha shetani na kumweka mahali anapopaswa kuwa, lazima kanisa liishi katika imani. Uwezo wa kanisa rohoni ni kiwango cha imani kanisa linatembelea. Adui akitaka kulishusha kanisa viwango, analinyima uwezo wa kuamini. Na ili akunyime uwezo wa kuamini, moja, atakunyima uwezo wa kusikia. Na ndio maana angalia watu wanaohudhuria mafundisho kanisani ni wachache sana, kwa sababu shetani anataka watu wasikue katika level za imani ili wasije wakamshinda kirahisi kwenye maisha yao. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ukiona we ni Mkristo usiyependa mafundisho, elewa uko hatarini sana kwenye ulimwengu wa roho. Biblia inasema watu wangu wanaangamiza kwa kukosa nini? Maarifa. Hatuangamizwi kwa kukosa maombi, tunaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa sababu level ya maarifa ndio level ya imani. Na hakuna maarifa yako automatic. Maarifa ni zao la kufundishwa. Kwa kadri mtu anavyojifunza, anachokipokea ni maarifa. Na maarifa yakija juu yako, ngazi yako ya kuamini imekuja. Kuna mtu mmoja ninaongea naye. Kazi ya maarifa ya kiroho ni kukuza kiwango chako cha kuamini, ni kukuza kiwango chako cha utendaji, kwa sababu mtu hawezi kutenda zaidi ya maarifa alionayo. Maarifa ni aina ya ujuzi ambao mtu ameupata kwa kulingana na kile alichojifunza. Nimesema maarifa ni nini? Sema ni ujuzi alioupata mtu kulingana na kile ambacho amejifunza. Haleluya. Okay, naomba tusome hicho kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Imani na madaraka ya Mungu kwa kanisa. Bwana hakutaka kanisa lake lionewe, alitaka kanisa lake limiliki, alitaka kanisa lake litawale. Na ili liweze kutawala, akaliwekea maisha na mfumo wa maisha kwamba lazima waishi kwa imani. Haleluya. Biblia inasema kama vile nilivyokusihi ukae Efeso nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili uwakataze wengine wasifundishe elimu nyingine, wala wasiangalie hadithi na nasaba zisizo na ukomo ziletazo maswali, wala si madaraka ya Mungu yaliyo katika imani. Nataka uone hilo neno. Wala si nini? Wala si madaraka ya Mungu yaliyo katika imani. Basi ufanye hivyo. Wala sio madaraka ya Mungu yaliyo katika imani. Maana yake madaraka ya Mungu ameyaweka katika nini? Imani. Maana yake sio madaraka utangulia, ni imani utangulia. Ili mtu wa Mungu awe na madaraka ya kimungu, lazima kwanza atangulie kuwa na imani. Imani inaleta kuwa na madaraka, na madaraka inakupa kutawala. Ni rahisi sana sana Kanisa kushindwa kutawala pale linaposhindwa kuishi kwa imani. Mungu akitaka kanisa litawale, analipa kwanza madaraka. Na ili liweze kuwa na madaraka, lazima kwanza liwe na imani. Na likishakuwa na imani, linakuwa na madaraka. Na likishakuwa na madaraka, linakuwa na nguvu ya kutawala. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hivi aliye madarakani katika nchi yetu ni nani? Ni Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu, sawa? Nani mtawala wa nchi? Ni aliyoko madarakani, si ni sawa? Au anaweza akakaa madarakani mwingine alafu akatawala mwingine? Madaraka ndio yanayekupa kutawala. Nachotaka uone sababu ya Mungu kuleta madaraka kwa kanisa ni kuliletea kanisa utawala kiroho. Ili kanisa liwe na utawala kiroho, lazima kwanza liwe na madaraka kiroho. Likikosa madaraka kiroho, linakosa utawala kiroho. Mwenye madaraka ndiye utawala. Na kinachotupa kutawala ni madaraka. Kinachotupa kuwa na madaraka ni imani. Hivi naongea na mtu mmoja. Usipoelewa hiki utanyanyasika sana. Shetani atakunyanyasa sana. Unajua hakuna kitu kibaya kama wewe ni giant alafu unanyanyaswa na mtu mnyonge sana, kwa sababu hujitambui. Ni kama vile mtu aje na fimbo akuchape alafu wewe mwenyewe una SMG, kwa sababu hujui namna ya kuitumia. Sikiza nikwambie, sio aina ya silaha uliobeba, ni uwezo wa kutumia silaha uliobeba. Unaweza ukawa na silaha hatari sana, na kama huna uwezo wa kuitumia ukapata shida sana na mtu mwenye silaha hafifu sana, kwa sababu hujui kutumia silaha ulionayo. Wewe nikwambie, kati ya watu hatari sana hapa duniani ni kanisa, kwa sababu tuna Mungu mkuu sana. Hivi kuna mtu mmoja ninaongea naye, ngoja nikwambie, Mungu alienda Misri na watu wangapi? Wawili. Misri ilikuwa na jeshi au haikuwa nayo? Ilikuwa nayo. Ilikuwa na uongozi wa serikali au haikuwa nayo? Ilikuwa nayo. Lakini waliweza kuchanganywa na watu wawili wenye Mungu. Watu wawili wenye Mungu wanaweza wakafanya vitu vya kushangaza watu wengi wa maelfu kwa maelfu. Musa tu na Haruni waliweza wakafika mahali wakaiweka serikali ya Farao chini, wakaweka jeshi chini, wakaweka wachawi chini, kwa sababu ni jitu linalotembea na Mungu mtakatifu. Na kwambia tukiwa na imani tuna mamlaka juu ya miungu yote, tuna mamlaka juu ya wachawi, tuna mamlaka juu ya kila ambacho shetani atakisukuma kwetu. Tuna mamlaka. Kati ya mtu asiyetakiwa kuogopa ni mtu aliyeokoka, maana aliyoko ndani yake ni mkuu sana. Na sio tu kwamba ni mkuu, ametupa madaraka ya kutawala popote tulipo. Kama ninaongea na mtu mmoja hapa aseme amina pale alipo. Ili tuweze kuwa na nguvu rohoni, lazima kwanza tuwe na imani rohoni. Imani ndio inayotuconnect na uwezo wa sisi kutawala. Kwa hiyo adui akitaka kukunyang'anya utawala wa eneo, akitaka kukunyang'anya utawala wa mazingira, anakunyang'anya kwanza imani. Imani ikiondoka, madaraka yanaondoka. Madaraka yakiondoka, utawala umeondoka. Na utawala ukiondoka, jiandae kutawaliwa. Wachawi watakuja mpaka uvunguni mwa kitanda chako. Msalimie jirani yako, mwambie hivi unamuelewa mtumishi pale. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Au hujui kwamba hao wanatujua rohoni, hao rohoni wanatujua vizuri. Wanatujua vizuri. Ndio maana wale wana wa Skewa walioenda wakamkemea pepo kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo toka. Najua mapepo alisema Paulo tunamfahamu, Paulo tunamfahamu, maana yake rohoni tunafahamika. Unafahamika kabisa wewe ni nani, kule rohoni wanakufahamu. Hawakufahamu kwa sura, hawakufahamu kwa umbile, wanakufahamu kwa uwezo wako ulionao rohoni. Na moja ya uwezo wako ni imani. Katika imani sisi ni washindi na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Hivi naongea na mtu mmoja mwenye madaraka ya Mungu mahali hapa. Ukiwa na madaraka ya Mungu, ukiingia mtaa unajua kuna mtu ameingia. Kuna mtu ameingia. Ngoja nikwambie, haiwezekani mheshimiwa rais aingie mahali pasio na fujo.
Yaani utasikia tu fujo, sio fujo za watu kupigana, fujo za nderemo, vigele. Yaani lazima kiweko kitu kinachoashiria kuna mtu mkuu ameingia mahali. Kuna mtu wa tofauti ameingia mahali. Na wewe ukiingia mahali lazima ulimwengu wa roho wa shetani ujue kuna mtu mmoja ameingia mahali. Kuna mtu mmoja yuko somewhere. Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Na ndio maana usiniambie unajua shetani amejiinua sana hapa, kwa hiyo mimi siwezi kukaa. Yaani shetani ndio akuhamisha au ndio muhamishe shetani? Yaani unakimbia eneo kwa sababu ya vita. Vita inatakiwa ikukimbie wewe. Hivi mwenye nguvu ndo anatawala au anatawaliwa? Yeye ndo anatawala. Ukiona umekimbia maana yake nguvu yako ni kidogo kuliko yule unayeshindana naye. Na kwa kweli haiwezekani nguvu zetu ziwe kidogo. Maana Mungu tuliye naye, nguvu tulizonazo za kiroho ni kuu sana kulingana na nguvu ambazo shetani anazo. Hivi niko na mtu mmoja. Sema Bwana Yesu nipe kuwa jitu la imani. Hebu sema Bwana Yesu nipe kuwa jitu la imani. Uwezo wetu rohoni ni kiwango chetu cha imani. Kinatupa madaraka na madaraka yanatupa kutawala. Kama kuna kitu ambacho Yesu hakutarajia na hata katarajie, ni kulizaa kanisa ambalo liko chini kuliko shetani. Yesu hakuzaa hilo kanisa na hatarajii kanisa la aina hiyo. Bwana asifiwe. Okay, fungua kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Sema mimi ni giant wa imani. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 5. Sababu ya kanisa kupewa madaraka ni ili kanisa liweze kutawala na kumiliki. Tunatawala na kumiliki kwa kiwango cha imani tulichonacho. Na nimekwambia ni mawili, wewe utawale au utawaliwe. Ukitawaliwa unawekwa chini, ukitawala unamweka chini unayemtawala. Ukitawala maisha yako yanaenda juu, ukitawaliwa maisha yako yanawekwa chini. Anayetawala ndiye anayemwamulia anayemtawala. Sema mimi sitawaliki kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, mimi sitawaliki kwa jina la Yesu. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Maisha yetu ni mamlaka na madaraka. Ni madaraka yanayotupa uwezo wa kutawala na kumiliki. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nao wanafanya nini? Wanamiliki juu ya nchi. Nachotaka nikuonyeshe ni aina ya kanisa ambalo Yesu alilizaa. Sio kanisa lenye kutawaliwa, ni kanisa lenye kutawala. Haleluya. Hatutawali kwa namna ya mwili, tunatawala kwa namna ya roho. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Yaani maana yake kwa mfano hapa, ili eneo linaitwaje? Aka kamtaka naitwaje aka? Yeah? Banana. Yeah. Kwa mfano hapa kamtaka banana. Kama kuna wachawi hapa wanatakiwa wawe chini ya hili kanisa. Yaani hawataki kufurukuta hata kidogo. Wanatakiwa ni mawili, au wahame au waokoke, au saa nyingine waende kwenye 2 kwa 6, kwa sababu Mungu yuko mahali hapa na madhabahu yake iko mahali hapa. Hivi naongea na mtu mmoja nafikiri. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tunamiliki mbinguni au tunamiliki juu ya nchi?
Tunamiliki juu ya nchi, maana yake sababu ya kupewa mamlaka, madaraka ni ili tumiliki juu ya nchi. Maana yake tuna utawala tukiwa duniani. Hatutawali tukienda mbinguni, tunatawala kuanzia sasa. Yaani hapo tulipo tayari tunatawala. Unamiliki eneo lote hili, unakata kilomita kadhaa kwamba kuanzia hapa mchawi usiruke na kuanzia hapa mchawi usiruke. Akiruka tu amenasa, utamkuta hapo yuko uchi na ungo wake. Maana kuna mtawala mmoja yuko kwenye hilo anga. Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sema Bwana Yesu nisaidie niweze kusimamia territory yangu vizuri. Hakuna kitu kibaya Mungu akupe territory alafu aone territory inatawaliwa na mtu mwingine. Usiache territory yako ikatawaliwa. Territory ni kuanzia nyumbani kwako. Territory ni kuanzia kazini kwako. Territory ni kuanzia mazingira uliopo. Mazingira uliopo wewe ndiye mtawala. Mwingine yoyote aliyoko anatakiwa awe chini yako. Hivi ninaongea na mtu mmoja. Mwingine yoyote wa upande wa giza. Haiwezekani ufalme wa giza utawale mahali ambapo mwana wa nuru yupo, kwa sababu ufalme tulionao ni ufalme ulio juu ya falme zingine zote. Ni ufalme juu ya falme zote za wanadamu na falme zote za giza. Huo ndio ufalme unaotawala falme zingine, alafu wewe ndio umeubeba. Natakiwa ukiwa pale kazini wachanganyikiwe kama walivyochanganyikiwa na Mungu wa Daniel. Hivi kuna mtu mmoja naongea naye. Unajua Daniel aliwachanganya mpaka wakamwekea kikao. Ukiona hujawekewa kikao bado Mungu wako hajaonekana. Unajua kwa watu wakiwekewa vikao huwa wanavunjika moyo. Ukiwekewa vikao maana yake kuna kitu kimeonekana. Sikiliza nikwambie, ukiona una vita hakuna kitu kimeonekana kwako. Vita havipigi mtu, vita vinapigwa alichobeba mtu. Wengine wakikutana na vita wanaingia uvunguni, ndio saa ya kumdhihirisha Mungu wako kama Elia. Hivi kuna mtu mmoja naongea naye. Kuna mtu mmoja naongea naye. Ndio saa ya kumdhihirisha Mungu wako kama Danieli. Daniel alifika mahali mpaka Nebukadnezar akasema, katika majimbo yangu yote ninaandika, hakuna Mungu kama Mungu wa Danieli. Mungu wa Danieli ndiye atakayeabudiwa katika nchi yangu na katika majimbo yangu yote. Ni Mungu wa Danieli ndiye atakayeabudiwa. Lakini mpaka Mungu wa Danieli ajulikane, Danieli ilibidi kwanza apite katika vita nzito ya kukataliwa na wafanyakazi wote ofisini, na ikatungwa sheria ya dharura kwa ajili ya kumbana. Msalimie mwenzako, mwambie ukiwa na Mungu mahali, mwambie Mungu wako ataheshimika lazima. Hivi kuna mtu mmoja ninaongea naye. Kuna mtu mmoja ninaongea naye. Haijalishi wanakupiga vita kiasi gani, kuna siku watainua mikono kwa Mungu wako. Kuna siku watainua mikono. Lazima kuna siku watainua mikono. Unajua wachawi walitest kwa Musa. Musa alipoenda wakati pale kwa Farao, akamwambia Farao, Mungu anahitaji watu wake. Akasema mimi simjui Mungu wenu. Akaweka fimbo chini ikawa nyoka. Farao akasema huu ni mchezo mdogo. Wachawi njooni, njooni na za kwenu. Wakaweka chini zikawa nyoka. Lakini Mungu ashindwagi mchezo. Mungu akacheza ule mchezo, kameza wote. Alafu akasema mimi ndio bosi wenu hapa. Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Aliwakusanya nyoka wote wa wachawi. Alafu wakaingia kwenye tumbo la nyoka ambayo ni fimbo ya Musa. Alafu akasema bado mimi ndio bosi wenu. Nimewameza wote, mimi ndio bosi wenu. Farao akaleta moyo ukawa mgumu. Akasema Farao, Mungu anataka watu wake. Akasema no. Akaenda akagusa maji, maji akawa damu. Akasema wachawi njooni na nyie guseni, yakawa damu. Hapa mwanzoni mwanzoni unaweza ukaona kama unashindwa. Mpendwa, ushindi. Mchezo baada ya mchezo, kipenga cha mwisho wewe ndio mshindi na zaidi ya kushinda. Hata kama shetani anajitutumua, hawezi kukushinda. Haya, kuna saa nyingine unaona kama anashinda vile. Sio kwamba anashinda. Alioko ndani yetu huwa ashindwagi. Asema alioko ndani yetu huwa ashindwagi. Mchezo utaendelea, mwisho watainua mikono. Ilifika mahali wachawi walipoendelea na Musa, Musa akasema huu mziki hamuwezi, huu unachezwa na Mungu mwenyewe, mimi ni chombo chake. Unajua walifika mahali wakasema Farao, hiki ni chanda cha Bwana. Wachawi wenyewe wakainua mikono wakasema hiki ni chanda cha Bwana. Kama Farao unataka kuendelea, huu mziki endelea nao, sisi umeshatushinda. Lazima wachawi wainue mikono kwako, waseme hiki ni chanda cha Bwana. Hatuwezi kuendelea na vita na huyu mtu, hatuwezi kuendelea naye. Na unajua mwisho wakikushindwa kabisa, Wataanza kukuita mchawi. Ukishaona unaitwa mchawi mtaani, maana yake wamekujaribu kwa kila namna. Wamefika mahali wameona ni chanda cha Bwana, hakiwezekani tena. Unajua sasa, kwa sababu hawajui Mungu uliye naye, wanafikiri umeenda kwa mchawi mkubwa kuliko wa kwao. Kumbe ni Mungu wako ndiye anawanyanyasa. Sema ni wakati wangu wa kunyanyasa kwenye mazingira niliyopo. Yes, hutanyanyasika. Mungu wako akakujaza imani, na imani ikakupe madaraka, na madaraka yakakupe kutawala kwa jina la Yesu. Madaraka yatakupa kutawala. Sisi huwa hatutawaliwagi, sio kwa mwili, kwa roho. Hatuwezi kutawaliwa na wachawi, hatuwezi kutawaliwa na miungu mingine ya kigeni, hatuwezi kutawaliwa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Yaani wachape madunguri hapa alafu sisi tukae chini yao, haiwezekani. Elia alikataa na Musa alikataa, na mimi nakataa na wewe kataa, haiwezekani. Elia aliwaambia manabii wa Baali, njoni, leteni huyo Mungu wenu. Unajua uzuri mmoja, Mungu wetu akiingia kambini, miungu yote huwa inafyata. Kwa sababu Mungu ni mkuu kuliko miungu yote. Yeye ni Mungu juu ya miungu yote, na katikati ya miungu huwa ana hukumu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Miungu ya Baali ilibidi ikimbie. Wanapiga matunguri, wanaita mpaka wanaipa na damu. Hawawezi tokea. Elia akasema, ondoeni miungu yenu uwanjani. Nataka nimlete Mungu wa mbingu na nchi. Dakika chache tu Mungu wa mbingu na nchi huyo hapa, na moto huo hapa. Akasema manabii wa Baali wote panga. Yule jamaa alikuwa jeuri, mtu mmoja panga watu 400. Na alikuwa haoni huruma. Kichwa cha kwanza kimeenda chini, baada nakata na cha pili na cha tatu mpaka cha 400. Naomba wewe usiwe hivyo. Maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Tutawashughulikia rohoni na tutamalizana nao rohoni. Sema amina kama nimeongea na mtu mmoja. Bwana asifiwe. Sasa tukiwagonga rohoni alafu wakaondokea huko, sio sisi tumewaua. Wamefia vitani. Haleluya. Wamefia wapi? Vitani. Silaha zako zikiwazidi zikawapiga zikawaweka chini, sio umeua. Hujanyoosha mkono wako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sema mimi sitawaliki. Sema nina madaraka ya Mungu mtakatifu, nami namiliki juu ya nchi. Sema nami namiliki juu ya nchi. Sema nami namiliki juu ya nchi. Bwana alijua kwamba kanisa lake lina vita. Alilipa uwezo wa kuweza kumudu vita ya aina yoyote. Lakini ili tuweze kuunganika na neema iliyoko juu, lazima tuwe na imani kama link. Lazima tuwe na imani kama link inayotuunganisha. Ngoja nikwambie, kuna kitu kinaitwa connector. Connector inakaa kati ya kitu kimoja na kitu kingine ili kuviunganisha pamoja. Kuna waya wenye moto, kuna waya hauna moto. Ili waya wenye moto uweze kuleta moto kwa waya usio na moto, hapa katikati kuna connector. Ile connector ikishakaa, ikiunga waya huu na waya huu, waya zote zinakuwa na moto. Ndivyo imani ilivyo. Yaani wewe ukiungwa na Bwana unakuwa na uungu ule ule ambao Mungu anao. Uungu ule ule. Uungu ni ule ule. Au ngoja nikuulize. Umeme ulioko kwenye waya A ukiunganisha na waya B ambao uko na umeme, umeme huu ulioko huku na ulioko huku utakuwa tofauti? Ha, utakuwa the same. Ni ule ule. Tukiunganika na Mungu, uwezo ni ule ule, neema ni ile ile, utendaji ni ule ule. Tunakuwa kama yeye. Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Tunakuwa kama yeye. Kama vile hashindwi na sisi hatushindi. Kama shetani hawezi simama mbele za Mungu, hawezi simama mbele ya mwana wa Mungu pia. Ndio maana Paulo akaandika akasema, katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Haleluya. Okay, kitabu cha Mathayo. Nazungumzia juu ya imani na madaraka ya Mungu kwa kanisa. Haleluya. Alafu kwa dakika chache tunaenda kumuinulia Mungu ile vita inayokusumbua. Tunaenda kuipiga na kuinyamazisha. Iwe iko mtaani kwako, iwe iko nyumbani kwako, anayeshindana na wewe hana bahati. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Vita vyetu vina Bwana. Bwana ni mtu wa vita, ndilo jina lake. Haleluya. Na katika yeye tunashinda na zaidi ya kushinda. Mungu anachotaka ni imani yako tu. Yaani kila kitu Mungu anacho isipokuwa imani. Yaani imani inakutegemea wewe, vingine vyote vinamtegemea Mungu. Nimesemaje? Yaani Mungu anachosema nataka tu imani, vingine vyote mimi niachie, lakini imani ni ya kwako. Ukinipa imani vyote vinakufuata. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Mathayo sura ya 16. Mathayo 16. Haleluya. Imani na madaraka ya kanisa. Imani na madaraka ya kanisa. Popote ulipo wewe ni mtawala. Uwe na mentality hiyo. Sema mimi popote nilipo mimi ni mtawala. Ngoja nikwambie, ukiwa ofisini hata kama wewe ni messenger kwenye ulimwengu wa roho ndio mtawala wa hiyo ofisi. Sio mtawala kwa kukaa kwenye kiti cha bosi. Unaendesha vitu hapo. Yaani akiwa na irizi alikaa dakika 2 nime expire. Na ukiona ameanza kukuangalia kwa jicho baya, ameenda kuuliza nini kinasababisha vitu pale haviendi. Ameambiwa kuna mtu yuko pale. Yaani vikifika tu vina expire. Akianza tu kumwambia Mungu katika jina la Yesu, kila kilicho ofisini majini yote yanahama. Yote yanahama. Inabidi akachukue mengine. Akija asubuhi yote yamehama tena. Mwisho ataanza kukatia jicho. Nashangaa mbona bosi mimi sijaongea naye vibaya? Mbona nachapa kazi namna hii? Mnakutanaga rohoni. Mnakutanaga wapi? Rohoni. Mkikutana rohoni vitu vile kwake haviendi. Bwana asifiwe sana. Hivi kuna mtu mmoja ninaongea naye. Haiwezekani vitu vya shetani viishi mahali ambapo wewe unaishi. Vitaishi vya Mungu na Mungu peke yake. Hivi naongea na mtu mmoja. Lazima viharibike. Uwepo wako tu ni shida kwa shetani. Sema mimi ni mtu mwenye madaraka ya Mungu. Sema mimi ni mtu mwenye madaraka ya Mungu. Mwenye madaraka ndiye mwenye mamlaka. Na mwenye mamlaka ndiye anayeendesha vitu. Vitu havimuendeshi mwenye mamlaka, vinaendeshwa na mwenye mamlaka. Haleluya. Okay, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 na wa 19. Nami nawaambia, nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nachotaka uone, Bwana hakuwahi kutarajia kanisa lake liwe chini ya malango ya kuzimu, ila kanisa lake liwe juu ya malango ya kuzimu. Malango ya kuzimu hayatalishinda. Haleluya. Anasema nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mwenye imani ni mwenye funguo. Moja ya funguo za ufalme ni imani. Imani ukifunga, ulimwengu wa roho unafunga upande wa Mungu. Ukifungua, ulimwengu wa roho unafungua upande wa Mungu. Yaani ukisema nimefunga, kule kwenye ulimwengu wa roho pamefungika. Nyakati za nyuma nilipotukuwa nimeokoka, mbwa alikuwa ananikimbiza, mbwa tu huyo wa kawaida. Nilipoona siwezi kumshinda, nikachora mstari hivi. Nikasema ukifika hapa utapita katika jina la Yesu, nimeachia damu ya Yesu. Unajua alipofika pale akachuna break kama amekutana na kitu. Alafu akarudi. Hakuna kitu cha kuonekana kinachoweza kumzuia asiendelee kunifuata. Lakini ile kusema ukifika hapa utapita, nimechora kwa damu ya Yesu. Wakati hata nilikuwa sina kiwango hiki cha hata cha imani, lakini niliamini tu kwamba nikichora Mungu atanisaidia. Mbwa alikokuja akachuna nani, alafu Akarudi. Nikasema kama nimeongea tu alafu mbwa amekutana na zuio, basi ulimwengu wa roho tunaweza tukaweka mazuio kila mahali. Kila mahali tunaweza tukaweka mazuio. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi kuna mtu mmoja ninaongea naye. Haleluya. Sema Bwana amelijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Yaani kama kuna kitu shetani hawezi na hata kama hawezi ni kushindana na kanisa na akalishinda. Na yeye anajua. Ndio ile nakwambia usipojitambua unaweza ukawa chini ya usiyestahili kuwa chini yake. Mungu alipolijenga kanisa alijua milango ya kuzimu ipo. Ikabidi alipe nafasi ya juu sana kiasi ambacho milango ya kuzimu haiwezi kulishinda. Tuko kwenye level ambayo shetani hawezi anza vita na sisi akatushinda. Na moja ya kitu kinachotushikilia kwenye hizo level, sema ni imani. Sema ni imani. Sema ni imani. Haleluya. Sema Bwana alilijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Ulishawahi kuona watakatifu wakishindwa? Si wako wengi tu wanashindwa. Unajua kwa nini wanashindwa na Biblia inakataa? Shida ni imani. Shida ni nini? Ukiona umeshindwa sio kwamba vita ni kubwa kuliko kiwango cha imani kilichotakiwa ili uishinde hiyo vita ndicho ambacho kimekuponza adui akakushinda. Fungua kitabu cha waraka wa Yohana. Sema Bwana Yesu nipe kushinda. Sema Bwana Yesu nipe imani. Sema Bwana Yesu nipe kushinda. Sema Bwana Yesu nipe imani. Haleluya. Haleluya, majeshi ya Bwana. Kitabu cha waraka wa Yohana. Nataka tukamalize. Tukamalize. Thank you Jesus. Marabush. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Sura ya 5 mstari wa 4. Kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Waliozaliwa na Mungu, Bwana asifiwe. Uzao wa Bwana ulioko mahali hapa, Bwana asifiwe. Kila kilichozaliwa na nani? Na Mungu. Huushinda nini? Ulimwengu. Kwa nini? Tuna DNA ya kushinda. Tuna DNA ya kufanya nini? Hivi ngoja nikuulize, DNA ya mtoto ni ya baba au sio ya baba? Ni ya baba. Okay. Sisi DNA yetu ya kiroho inasoma Mungu. Si unajua tumezaliwa mara ya pili. Kwenye ulimwengu wa roho sisi ni wana wa nani? Wa Mungu. Na anasema kila kilichozaliwa na Mungu kina tabia ya kufanya nini? Ya kuushinda ulimwengu. Kuna ulimwengu wa aina ngapi? Aina mbili. Kuna ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Sisi huwa tunatangulia kushinda kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Tukishashinda kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho unadhihirisha matokeo kwenye ulimwengu wa mwili. Huwezi shinda kwanza kwenye ulimwengu wa mwili mpaka kwanza hicho kitu umekishinda kwenye ulimwengu wa roho. Matokeo ni kama yanadhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. Ndio maana ukishashindwa kwenye ulimwengu wa roho, ukaota ndoto umeshindwa kwenye ulimwengu wa roho, hilo jambo omboleza, kwa sababu kwenye ulimwengu wa mwili likitokea huwezi kulishinda. Tunashinda kwanza kwenye ulimwengu wa roho, ndipo tunashinda kwenye ulimwengu wa mwili. Ukishashinda kitu kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili hata iweje, lazima utakishinda. Kwa sababu ulimwengu wa roho ndiye mama wa ulimwengu wa mwili. Kuna mtu mmoja ninaongea naye. Uhalisia wa kitu ni ulimwengu wa roho. Na ndio maana vitu vingi kabla havijatokea lazima uote. Unajua kwa nini unaota? Kwa sababu ulimwengu wa roho ndio unaotengeneza matokeo ya ulimwengu wa mwili. Ukiota mtu amekufa rohoni na usipoomba, huyo mtu atakufa kweli. Ukiota mtu amefanyia jambo zuri kwenye ulimwengu wa roho, hata miaka ikiisha bado hilo jambo zuri litamfuata. Kwa nini? Ulimwengu wa roho ndio unaooperate ulimwengu wa mwili, ndio unaoendesha ulimwengu wa mwili, ndio unaosababisha ulimwengu wa mwili uwepo. Na ndio maana Yakobo alipotakiwa kustawi kwenye ulimwengu wa mwili, ilibidi Mungu amuoteshe ndoto ya namna alivyo kwenye ulimwengu wa roho. Mtu alivyo kwenye ulimwengu wa roho ndivyo atakavyokuwa kwenye ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wako wa mwili hauwezi kuzidi ulimwengu wako wa roho. Kuna mtu mmoja ninaongea naye.
Kuna mtu mmoja ninaongea naye. Yakobo aliona mabeberu wa milia na marakaraka kule kwenye ulimwengu wa roho. Unajua akaona kule kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili ni kama mbuzi wanazaa milia na marakaraka. Kwa nini? Ulimwengu wa roho umeshatia tiki. Ngoja nikwambie, ulimwengu wa roho ukikutia tiki, hakuna X kwenye ulimwengu wa mwili. Wakitaka kuweka X ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa mwili unakataa, kwa sababu ulimwengu wa roho umeshaweka tiki. Hivi naongea na mtu mmoja. Sema ulimwengu wa roho ukisema ndio, ulimwengu wa mwili hauwezi kusema hapana. Tunashinda kwanza kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Na nitakwambia namna ya kuukabili ulimwengu wa roho. Ukiweza kuukabili ulimwengu wako wa roho, ulimwengu wako wa mwili ni mwepesi sana. Ukiona ugumu kwenye ulimwengu wa mwili, ni matokeo yanayotokana na ulimwengu wako wa roho. Upenyo huwa hatuupati mwilini kwanza, upenyo huwa tunaupata rohoni kwanza. Tukishapata upenyo rohoni, mwilini pia tunapata upenyo. Ukishashindwa rohoni, mwilini utashindwa. Anayetawala ulimwengu wa roho ndiye utawala ulimwengu wa mwili. Nimeongea na mtu mmoja ninafikiri. Sema kila kilichozaliwa na Mungu. Sema ushinda ulimwengu. Tunashinda ulimwengu wa aina mbili. Tunashinda ulimwengu wa roho kwanza, halafu baadaye tunashinda katika ulimwengu wa mwili. Ukiweza kuuzuia ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili umeuzuia. Ukiweza kudestroy ulimwengu wa roho, hicho kitu kwenye ulimwengu wa mwili pia kitaharibika. Ulimwengu wa roho ndio wenye nguvu sana kuliko ulimwengu wa mwili. Haleluya. Na wenye uwezo wa kutawala rohoni ndio huwa wanatawalaga watu mwilini. Niko na mtu mmoja. Sema sisi ni watawala pamoja na Kristo. Sema tunatawala pamoja na Kristo. Yes, ngoja tusome tena huo mstari. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Sema hiyo imani yetu. Sema tena kwa sauti, hiyo imani yetu. Sema kwa sauti tena, hiyo imani yetu. Kila kilichozaliwa na Mungu kinafanya nini? Kinashinda ulimwengu. Nini kinasababisha tushinde? Kwa hiyo imani ikiondoka na ushindi umeondoka. Hauwezi kushinda zaidi ya imani. Ngoja nikwambie, maombi ya asiye na imani ni hewa. Ni kama unaongea. Kinachosababisha maombi yawe maombi ni imani. Sijui kama nimeongea na mtu mmoja. Samahani nikusomee mstari huu, nilitaka kuishia hapo, lakini nikusomee mstari huu, kitabu cha Yakobo. Kinachofanya maombi yawe maombi sio kuongea. Kinachofanya maombi yawe maombi ni kuamini. Ukiomba bila imani, maombi ni kama unajiongelesha mwenyewe. Unaongea na Mungu pale unapoamini. Nimeongea na mtu mmoja. Sema maombi bila imani, sema ni kujiongelesha. Kuna watu wanaomba lakini kumbe wanajiongelesha. Utamaliza haya maombi na hakuna matokeo. Kwa sababu kinachokupa matokeo ni imani. Haleluya. Jamani, kuna mtu nimeongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo alitupa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna cha kutuzuru. Usiogope kuzurika, hakuna cha kukuzuru. Bwana alishakupa uwezo ambao hautazurika. Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Sema sintazurika kwa jina la Yesu. Yaani katikati ya vita tuna upako wa aina mbili. Tuna upako wa kushinda na tuna upako wa kinga. Yaani wakati ukishindana Mungu ana upako wa kukukinga, saa hiyo yeye anakupa na silaha za kushambulia. Adui akikushambulia anakutana na kinga ya Mungu. Lakini wewe ukishambulia unampata. Vinginevyo ingekuta tumeshawekwa chini siku nyingi. Tuna vita kubwa sana za kiroho tunapita nazo. Hivi kuna mtu mmoja naongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hebu msalimie huyo komando mwenzako, mwambie komando uwe na moyo mkuu. Mwambie huna vita ya kukushinda, mwambie uwe na moyo mkuu komando. Tuna magiants hapa. Sioni mtu wa kawaida, namuona mtu atakayetikisa sana, mwenye uwezo wa kuweka ulimwengu wa shetani chini, mwenye uwezo wa kuweka wachawi chini, mwenye uwezo wa kuweka miungu mingine yote chini, ili yeye aende na Mungu wake. Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa.
Sasa ukiomba, kinachokupa matokeo ni imani, sio wingi wa maneno. Haijalishi umeomba masaa mangapi, inajalisha umeamini nini. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Yakobo, tukamalize. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7. Anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Maana yeye, ila aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Sio wingi wa maombi, ni uwezo wa kuamini. Kuna mtu nimeongea naye anasema na aombe kwa imani, maana mwenye shaka, maana yake asiye na imani, maombi yake ni kama upepo unaopita, ni kama upepo unaotembea. Kama vile huwezi shika upepo, mwenye asiye na imani hawezi shika kitu kutoka kwa Mungu. Ili uweze kupokea na ushike kitu kutoka kwa Mungu, imani ni mkono, nilikwambia. Tunahitaji kuamini ili maombi yetu yawe na matokeo. Sio wingi wa maombi, ni level ya imani. Ukiomba amini. Matokeo yako kwenye kuamini, hayako kwenye kunena, yako kwenye kuamini. Kuna mtu mmoja nimeongea naye. Kuna mtu mmoja nimeongea naye. Hebu sema, Bwana Yesu nipe neema. Sema kwa sauti, Bwana Yesu nipe neema ya kuweza kuamini, ya kuweza kuamini. Nipe moyo wa kuamini, nipe neema ya kuamini, maana umeniweka niwe na madaraka ili niweze kutawala na kumiliki. Umeniweka ili shetani asinishinde. Umeniweka milango ya kuzimu isinishinde. Nipe neema ya kuinuka, nipe neema ya kuwa shujaa wa imani katika jina la Yesu Kristo. Simama tukamkaribie Bwana dakika chache. Wakati huo kama una sadaka yako shika kwanza, tukamshukuru Mungu, alafu nikakuombee. Ninaenda kuomba kila changamoto uliokuwa unapitia, mkono wa imani ukachukue majibu kutoka kwa Bwana. Haleluya. Iwe ni kazini, iwe ni nyumbani. Hakuna jambo ambalo Mungu hawezi, na hakuna jambo ambalo Mungu hana majibu nalo. Wanadamu wanaweza wakakosa majibu, Mungu ana majibu ya kila kitu. Na hakuna kitu kinafika kwa Mungu anachanganyikiwa. Wanadamu wanaweza wakachanganyikiwa kulingana na uwezo. Vitu vyote viko chini ya Mungu. Mpaka na shetani tunayeshindana naye yuko chini ya Mungu. Na asingekuwa chini ya Mungu asingepelekwa motoni. Atapelekwa jehanamu kwa sababu Mungu ndiye mwenye maamuzi. Bwana asifiwe. Hebu sema asante Bwana Yesu. Kwa imani ninatoa sadaka yangu. Kwa imani ninatoa sadaka yangu. Kama Habili alivyotoa kwa imani, na mimi natoa kwa imani kwamba sadaka hii inafika kwenye madhabahu yako mbinguni na itakuwa baraka kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa neema ninayokwenda kupokea kupitia sadaka hii, na maisha yangu hayatakuwa ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Wema wako e Bwana ukadhihirishwe kwenye maisha yangu, ukaonekane kwenye maisha yangu. E Bwana, nipe hatua nyingine ili nilitukuze jina lako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Basi karibu ulete sadaka yako. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu
Mungu usiyeshindwa,
usiyeshindwa,
shindwa,
oh Baba,
usiyeshindwa,
wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu usiyeshindwa,
wewe ni Mungu, nani kama wewe
usiyeshindwa,
usiyeshindwa.
usiyeshindwa,
Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu
wewe ni Mungu, pokea sifa usiye.
usiyeshindwa, usiyeshindwa,
Oh, wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu
wewe ni Mungu,
usiyeshindwa,
Bwana wa mabwana, usiye.
usiyeshindwa,
Oh Baba,
usiyeshindwa,
wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu
wewe ni Mungu,
usiyeshindwa,
wewe ngao yetu, usiyeshindwa, wewe usiyeshi, wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu
wewe ni Mungu,
usiyeshindwa,
pokea sifa,
usiyeshindwa, usiye,
usiyeshindwa. Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu
wewe ni Mungu.
usiyeshindwa.
Ukiwa umefunika macho yako, ruhusu imani yako iweze kuconnect na Mungu sasa. Nimekwambia imani ni link, ni kiunganishi kinachokuunganisha na ulimwengu wa roho. Na sio tu ulimwengu wa roho, kinachokuunganisha na madhabahu ya Baba, kinachokuunganisha na Baba mwenyewe, kinachokuunganisha na utendaji wa Roho Mtakatifu. Haijalishi Mungu anataka kutenda mambo makubwa namna gani, hawezi kutenda zaidi ya imani. Biblia inasema alipofika kwenye ule mji alikozaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao, na hakuweza kuwaponya wagonjwa wengi, hakuweza kufanya muujiza wowote. Biblia inasema aliwaponya wagonjwa wachache. Utendaji wa Mungu ni kiwango cha watu kumwamini. Utendaji wa Mungu ni kiwango cha mioyo yetu kumwamini. Mungu anapoona mioyo yetu imekamilika katika kumwamini yeye, anaruhusu mambo makubwa yaweze kutokea kwetu. Ninaamini ni wakati wa mambo makubwa kutokea kwako. Ni wakati wa mambo mapya kuzaliwa kwako. Ni wakati wa Mungu kushifti maisha yako kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Anza kuinua imani yako na kumwamini Mungu kwa yale ambayo Mungu amekukusudia. Kuna mambo macho hayajaona, masikio yako hayajasikia, Mungu ameyaandaa kwa ajili ya familia yake duniani. Kuna mambo ambayo Mungu anawaza kwa ajili yako, wewe hujawaza, Mungu ameshawaza. Kuna mambo Mungu anataka akutendee. Kuna mambo Mungu anataka akupiganie. Mungu anaijua vita yako, anawaona maadui zako, anaidai imani yako ili ipate kushinda. Yuko tayari kupigana vita vyako kwa level yoyote, lakini imani yako ni ya muhimu sana. Imani yako inambeba Mungu katika kila eneo. Ili Mungu aende kwenye kila eneo, imani inambeba, imani inamleta. Imani ni ufunguo wa kumleta Mungu kwenye kila kona ya maisha yako, kila kona. Na Mungu akishajidhihirisha, hakuna jambo gumu wakati Mungu ameshajitambulisha. Hakuna jambo gumu wakati mbingu zimeshajifunua. Hakuna jambo gumu wakati mkono wa Mungu umenyoshwa. Lara boboshete, lara mama mando, sakara baba yande, leri mashutaba, seki mayando, larish mariso. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa. Nimenena neno lako linalohusu imani. Mungu chunguzaye mioyo, unajua imani ya nani sasa inastahili kupokea. Wewe uchunguzaye mioyo, unapima imani zetu na kuzijua. Unazijaribu imani zetu na kuzijua. Unajua ni nani imani yake ikoje. Yuko mtu anapita katika pito ambalo ni imani tu itamvusha, Ninaomba neema yako ikawe juu yake, ili akapate kuona mkono wako ukimvusha kwa namna ya pekee kwenye yote anayoyapitia. Kuna mtu ambaye anasema maisha haya mpaka lini? Baba, ninaomba imani ya kumhamisha mahali pa mboga ili ukaanze kumlisha vyote ulivyomwandalia. Kuna mambo makubwa umemwandalia, lakini ulikuwa unaisubiri imani yake inyanyuke ili uweze kufungua yale uliyomwandalia katika ufalme wako. E Mungu wa mbingu na nchi, hakuna jambo ambalo haliwezekaniki wakati imani imeinuka. Ninaomba imani yetu ikainuke, ikawa connected, ikapate kutuunganisha na kila aina ya baraka ulizotuandalia, kila aina ya uzima, kila aina ya baraka na ustawi uliotuwekea, kila aina ya mafanikio uliotuwekea. Kuna mtu yuko mahali hapo Bwana, umemleta kwa sababu kuna jambo unataka kumtendea, na alitakiwa tu asikie somo hili ili imani yake iinuke, ili aweze kutendewa uliomkusudia. Ninaomba neema yako katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakuinulia vita vyangu vyote. Umenifundisha kwamba imani imenipa madaraka, na madaraka yananipa utawala na umiliki katika ulimwengu wa roho. Imani inanipa kushinda, na huko ndiko kushindako ulimwengu, ulimwengu wa giza na mamlaka zake. Hiyo imani yetu. E Bwana, kuna vita nimekuwa nikipita nayo, nilikuwa naiona kama ngumu, lakini nimetambua ni nyepesi sana. Ni imani yangu tu ili kulete wewe kwenye hiyo vita. Ninakuinulia hiyo vita Bwana. Ninakuinulia vita vya maisha yangu. Ninakuinulia vita vya uchumi. Nakuinulia vita vya familia. Nakuinulia vita vya kazini. Nakuinulia vita vyangu vyote. Kila kinachonizuia nisiende zaidi, ninakuinulia Bwana. Maadui zangu washindanao na mimi, ninakuinulia Bwana. Ni wakati wa wewe kutambulika kwamba wewe ni Mungu kwangu, kwamba wewe ni Mungu kwangu, na mimi ni mwanao, na nimeitwa kwa jina lako. Kama ulivyoenda na Musa Misri na ukajitambulisha kwa Farao, ninaomba jitambulishe kwa maadui zangu. Naomba jitambulishe kwa maadui zangu, wale washindanao na mimi. Baba, ninaomba kajitambulishe, jitambulishe kwao kama ulivyojitambulisha Misri, jitambulishe kwao. Ule mkono uliodhihirishwa Misri ukadhihirishwa kupitia kwangu, na watu wakauone, maadui zangu wakauone, washindanao na mimi wakauone, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ewe mshindani wangu, leo ninakuweka chini, hutainuka kinyume changu tena, hutashindana na mimi tena, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda. Mimi nimewekwa juu sana. Mimi ni mwana wa ufalme, na ufalme wa Baba ndio ufalme juu ya falme zote. Ni ufalme usioshindwa, ni ufalme usiotetemeshwa, ni ufalme wenye nguvu, ni ufalme wenye mamlaka, ni ufalme wenye uweza. Na mimi ni mmoja kati ya hao, katika jina la Yesu, katika wale wana wa ufalme, na mimi ni mojawapo kwa jina la Yesu. Wewe adui uliokuwa unashindana na mimi kwenye maisha yangu, kwenye kanisa, kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye familia na kila eneo, haribika, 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 haribika kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ewe adui kwenye eneo hili la Banana na eneo lingine linalonihusu nilikotokea, kwa jina la Yesu na kupambanisha na ufalme wa Mungu, na kupambanisha na jina la Yesu, na kupambanisha na nguvu za Roho Mtakatifu, na kupambanisha kazini kwangu, na kupambanisha kwenye biashara zangu, na kupambanisha, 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 na kupambanisha. Lelelelebosha katatata. Kwa jina la Yesu. Hebu ingia maombi sasa. Ingia maombi. Ingia maombi kama shujaa. Shujaa sio mtu ambaye anaingia maombi akiwa legevu. Ni mtu anayeingia akijiamini. Ni mtu anayejiona akiwa katika nafasi ile ya mamlaka na madaraka ya Mungu. Rama sokopa.
Baba, nimekanyaga eneo hili. Baba, niko kwenye madhabahu hii. Wale washindanao, wale washindanao, wale washindanao, wale washindanao, ardhi watapike, ardhi wakatae, ardhi watapike, ardhi wakatae. Maadui wa kazi, maadui wa kanisa ile, wale washindanao, wale washindanao, wale washindanao, na wana wa Mungu walioko mahali hapa, vita vya kazini, vita vya kwenye familia, vita vya kiafya, ninapiga, ninapiga, ninapiga kwa jina la Yesu. Ewe adui, achilia, achilia wana wa Mungu waende, achilia kazi hii iende, achilia madhabahu hii iende, achilia kazi hii inuke. Napiga, napiga, napiga. Hey, hey, hey. Ramasakataba riko korapaka reina maseta riko poka papa. Sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Hatutashindwa, hatuwekwagi chini sisi. Sisi sio wa kuwekwa chini ya miguu ya maadui. Maadui watakaa chini yetu. Repa sakatakapa. Resakatakapa. Resakata. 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 Ninaamuru kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, wale wote washindanao, moto wa Mungu, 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 moto, moto, moto kwenye nyumba zao, moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, moto, moto. Hawa hawatazuilika tena, hawa hawatazuilika tena, maisha yao hayatazuilika tena. Ninatamka kwa imani, maisha yao hayazuiliki, maisha yao hayazuiliki, maisha yao hayazuiliki. Ninatamka, ninatoa tamko kwenye ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho uandike tamko hili: hawa watu hawatazuilika maisha yao. Hii kazi hapa haitazuilika. Washindanao na wakawe sio kitu, wakaonekane sio kitu na kuangamia. Washindanao wamefutika. Washindanao na Bwana watapondwa pondwa, watakuwa kama mavumbi, watakuwa kama matope kwenye miguu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wachawi wa kitongoji hiki ninawaweka chini, ninawaweka chini, ninaangamiza kazi zao, ninabomoa na fumua kazi zao, ninaziharibu, naziwashia moto, naziwashia moto, naua yale majoka, ninayaua, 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 ninayaangamiza, ninayateketeza, ninayafanya kuwa sio kitu. Lelele baba baba shakakakata. Lelele baba baba sakatata. Kwa jina la Yesu aliye hai. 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 Lelele baba baba sakatata. Rema mama sakatata. Ninamuuzia Bwana ile vita yako unayopitia. Namuuzia Bwana ule ushindani unaopita nao. Namuuzia Bwana yale mazuio uliyokutana nao kwenye maisha. Ninamuinulia Bwana vita vyako. Namuinulia Bwana ule ugumu unaopita nao. Ninamuinulia Bwana. Ninamuinulia Bwana. Ninamuinulia Bwana. Ninamuinulia Bwana. Ninamuinulia Bwana. Horakatakaba. Horakatakaba. Malilo sakata. Laria masekete. Ninaamuru jambo jipya litokee. Ninaamuru jambo jipya lizaliwe. Ninaamuru jambo jipya kwenye maisha yako. Ninaamuru mwanzo mpya. Ninaamuru ukurasa mpya. Ninaamuru maisha mengine. Emomosokokokotetata. Nene na mama masela. Ninatamka maadui zako kuwa chini ya miguu yako. Ninatamka maadui zako kutokuinuka.
Ninatamka makokokorebesheta mekekekokorobosata.
Rapokoria masetere masaka ribo shekeria masaka tamayanda rina masekeria.